Wote wa majiji yote, msichukue bidhaa za raia, msichukue bidhaa za raia. Hizo bidhaa ndio ofisi ya raia wetu. Usichukue bidhaa, hata kama ana jambo ambalo linahitaji kuelekezwa kuhusu masuala ya utaratibu, tushughulikie jambo linalohusu utaratibu. Bidhaa yake aachiwe, bidhaa halali alionayo mtu aachiwe. Bidhaa hiyo ni mtaji, tusiwe mitaji ya watu. Huu utaratibu wa kuchukua bidhaa haukubaliki. Na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, wafuatilieni wale waliochukua bidhaa hizo warudishe. Kama wamepotea nazo ni wezi kama wezi wengine. Kama raia amekosea kuwa mahali, bado haikupi wewe uhalali wa kuchukua zile bidhaa zile za kwako. Haya ni mambo ambayo hayakubaliki. Tusicheze na mitaji. Hii mitaji ni ofisi ya mtu hiyo. Mtu anabadilisha, amepiga, anarushia, amekaa hapa chini nini, anafumua fumua, si beba wali, beba nini, haya hayakubaliki. Hii ni mitaji ya watu. Hizi ni ofisi za watu. Ofisi lazima ziheshimiwe. Tumesema hatutapiga vita umaskini kama hatutaheshimu sekta binafsi, kama hatutaheshimu mitaji ya watu. Ndio hawa waliokimbia na mzigo wa huo vijana watafutwe pale, watafutwe na ijulikane huo mzigo wameupeleka wapi. Kama wametokomea nao, wachukuliwe hatua kama wezi wengine. Kuwa ofisi ya jiji haikupi uhalali wewe kupoka mtaji wa mtu, kupoka mali ya mtu. Mali ndio ofisi yake, ndio mtaji wake. Na tunataka vijana hao waendelee, wapige hatua. Tunataka vijana wawe mabilionea. Kwa hiyo nitumie swali hili kuambia na majiji mengine, msichukue mali za raia. Na nitakuwa nafuatilia kila mkoa ninapopita, nitakuwa natembelea maeneo waliko raia kila mkoa ninapopita. Mama yetu hapendi uonevu, rais wetu hapendi raia aonewe. Rais wetu ni mtu